Okay, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena, kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe, lakini kama bado utakuwa umechelewa sana kuweza kupata habari zetu eh. Basi nikukumbushe tu kwamba mwamuzi aliyechezesha mechi ya Simba na Namungo ameweza kufungiwa miaka 3. Kamati ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 3 mwaka 2020 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya uamuzi ufuatao. Ligi Kuu ya Vodacom, mechi namba 150, Simba Sports Club 3 versus Namungo FC 2. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kassim Safisha amefungiwa miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea katika mechi hiyo iliyochezwa Januari 29 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu namba 1A ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mechi namba 157 Azam FC 1 versus Mtibwa Sugar FC 1. Mwamuzi Meshak Suda ameandikiwa barua ya kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi katika mechi iliyochezwa Januari 30, 2020 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Vile vile katika mchezo huo Kamishna Abdal Zongo ameondolewa kwenye orodha ya makamishna kwa kosa la kutoa taarifa yenye mapungufu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 40 kifungu namba 1. Huku udhibiti kamishna ligi daraja la kwanza na lenyewe limeguswa. Mechi namba 75A Friend Rangers 0 Dodoma FC 1. Kiongozi wa klabu ya Friends Rangers Heri Chibakasa yeye amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kupigana na mashabiki wa timu pinzani. Ligi daraja la pili pia mechi namba 29A Dar City 1 pamoja na African Sports 0 ambapo mwamuzi Salum Mkole yeye amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonyesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi hiyo iliyochezwa Januari 31, 2020 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambayo adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39(1) kuhusu udhibiti wa waamuzi katika mechi iliyochezwa Februari 1, 2020 katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Vile vile katika mchezo huo mchezaji wa klabu ya African Sports Rajabu Kipango amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu pinzani. Hayo ndiyo ambayo nimekuletea hapa kuhusu waamuzi. Basi kikubwa tuendelee kuwa pamoja, uendelee kupata mazuri hayo, sahau kusubscribe ili kuweza kupata habari zote hapa.